Barabara na kufanya infrastructure yenye inafaa ni kwa sababu the moment tutajenga sehemu hizi, tuweke barabara, tuweke airports, tuweke mashule, tuweke maji, what will happen, kila mwananchi wa sehemu hii atakuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba mambo ya uhalifu tumemaliza. Pia hata ule adui jirani, badala ya kupigana ataona hapana, sitaki kupiga huyu kwa sababu hapo ndio naenda hospitali, sitaki kupiga huyu kwa sababu hapo ndio naenda shule, sitaki kupiga huyu kwa sababu nataka anifungulie mlango nipande ndege niende safari. So really marginalization is one of the reasons why there is insecurity kwa north part of the country and the northeastern part of the country. And therefore, when we come for security meeting kama leo, haitoshi tu kusema tujenge police station, tununue bunduki, tununue magari. Hapana. Suluhisho ya kwanza ya mambo ya usalama ni maendeleo. Ni maendeleo. Ndio unaona hii barabara yetu yenye tunaongelelea sana, kutoka huko Isiolo, Modogashe, hapa Wajir mpaka iende Samatar, iende mpaka Kotulo, iende Elwak, iende Rhamu, iende wapi? Mandera. Na unajua watu wengine walikuwa wanachekea rais akisema hizo barabara, wanafikiria amecram. Rais hajacram hiyo barabara. Rais ametembea kila kona ya North Eastern. So akiongea anaongea mahali anajua. Na ndio unaona hata mimi anatuambia toka ofisi, enda ground. Enda ukae na watu kutoka huko ground. Niko hapa ndio mimi pia nijue nchi yangu na nijue wale ambao tunafanya kazi pamoja. Ndio nikienda kukaa kwa meza ya cabinet, wakisema tusaidie watu wa North Eastern tuongeze pesa, nikuwe mmoja ya wale anasema jameni, peleka huko hiyo pesa kwa sababu there is a big problem and it will help us to sort the things that we are doing. Mnajua ninawapenda nyinyi hata kabla sijakuwa waziri ya usalama. Ukweli ama si kweli? Nikiwa senator hata nilikuwa tayari kupoteza kiti yangu nitetee hapa wapate pesa ya kutosha kwa mambo ya ugatuzi. So mnakumbuka nikiambia Lusaka, bwana wacha, don't sacrifice Kenya. Alikuwa ametuongezea sisi pesa kidogo kidogo, Elgeyo Marakwet kidogo, sijui Uasin Gishu kidogo, Nandi kidogo, ngapi. Alafu akasema tunyoe ya Wajir, tunyoe ya Mandera, tunyoe ya Tana River. Nikasema wacha ikae. Kama ni ya kuumiza kona moja ya Kenya, itaumiza sisi wote. And we managed to negotiate. Tukakaa chini mpaka tuka negotiate formula yenye at least ilichunga maslahi ya watu wenu. Na nyinyi ni watu yetu. Na Kenya ikiumia, any corner of Kenya ikiumia, the rest of the country itaumia. So we are here to discuss seriously things that will help us make security move forward. Na nawashukuru sana kwa yale mmesema. Na kabla sijajibu, acha niseme mambo mawili tu. Kwanza, wewe kama wewe ni mfanyikazi wa serikali, haswa wewe ni OCS, uko police officer, uko ngao, ACC, DCC, umetoka sehemu nyingine umekuja kufanya kazi hapa. Tungependa sana kwa heshima, ukifika sehemu hii fanya kazi yako kwa uadilifu. Usifike huku useme hii watu tu wamekuwa hivi. Yeah? Unajua mimi nimetoka county pia tulikuwa na shida ya banditry. Tulikuwa na challenges ya mambo ya banditry. Na kuna maofisa walikuwa wanakuja kwangu huko nikiwa senator, unasikia askari akisema, nani ataenda mbele huko kupigana na wakora? Sema Marakwet na Pokot watakuwa tu hivi, nitapata ikiwa hivi na nitawacha wakiwa namna hii. Mimi nawaomba ofisa wa serikali ambao mnafanya kazi Northeastern na marginalized areas, please don't go with that attitude yenye unafika mahali unasema walikuwa hivi, watakuwa hivi, wacha mimi nikae kae nisukume masiku sisonge mbele. Wewe uliomba kazi, na wengi wetu wakati tulikuwa tunaomba kazi tulikuwa tunaenda ofisi kadha wa kadha, unatafuta kazi kwa nguvu sana, unasema nataka kazi, unaulizwa uko tayari kwenda Mandera, unasema ndio. Uko tayari kwenda Kibish? Ndio.
Uko tayari kwenda Ileret? Ndio. Uko tayari kwenda Lamu? Ndio. Siku yenye umepata kazi, siku ya kwanza hata hujatoka kiganjo. Yeah? Hata hujamaliza training, umeanza kupigia simu MCA, mbunge, governor, unasema tu please usinipeleke Wajir, watoto ni wadogo. Yeah? Uzuri nilipata habari hapa kwamba hey, kuna watu wanakuja hapa wanasema hii ndio Wajir ile nilikuwa naogopa. Akiambiwa usonge anasema mkubwa, wacha nikae kae kidogo, nimepata network. Ni kama mwili imekubali sehemu hii. Kwa hivyo tukue waadilifu, fanya kazi yako kwa uadilifu. Chiefs, kabla hamjasema motorcycle, kabla hamjasema allowances, kabla hamjasema chochote, wewe ujue kwamba kwanza uliomba hii kazi na uliomba kwa bidii, ulisumbua hata watu. Unatuma mbunge, unatuma MCA, unasumbua sheikh, unasumbua village elder, unasumbua RC ukitafuta kazi ya kuwa chief. The day ulipata, unaanza kusema hii kazi gani haina motorbike? Na ulikuwa karibu uvunje watu ukitafuta hiyo kazi. Please tukue waadilifu kwa kazi yetu, tujue kazi yenye tunafanya na tutumikie watu kwa bidii, tutumikie kwa bidii. Na hakuna chief tutakubali aende baraza aseme ajui kitu. Lazima utafute njia kabla hujaita mkutano uongeleshe watu yako, tafuta njia ya kujua ile yenye ende kuambia. Wakikuuliza swali usiwahi sema sijui. Sema RC ama DCC ametuambia hiyo kitu, kuna kitu ilikuwa inakuwa adjusted, wacha ni confirm alafu nitaambia wewe. Alafu una whisper kwa mtu unamuuliza Pythagoras theorem inamaanisha nini? Yeah? Usikubali useme sijui, kwa sababu wale watu unaongoza ni watu ambao wanategemea wewe. Wanajua chief anajua kila kitu. Si ni kweli? Si kuna chief ajui kitu? Si chief anajua nani alilala wapi, akatoka saa ngapi asubuhi, alikuwa anatembea na nani. Kwanza chief ako na wazee wake, ako na ka intelligence. Chief anajua. Nyinyi ni watu, si ndio mmepewa nguvu ya kuandikisha mambo ya ID. Una approve mtu kusema ni wa location ama si location. Yeah? Ukiuliza chief huyu ni mtoto ya nani? Anakuambia huyu ni mtoto ya Abdiweli, lakini Welia anasema ni yake. Na kwa sababu Welia amesema ni yake, tuandikie Welia. Lakini mtoto ni ya nani? So chief ni mtu anajua kila kitu, ama namna gani? So kama chief, kuwa sharp, jua mambo ya SHA, mambo ya housing, mambo ya kufunza watu wetu, mambo ya livestock, yeah? Hii yote insurance covers, uelewe, tafuta njia. Kama hujui, tafuta mtu mwenye anajua. Ukiita baraza, tembea na kijana wa area mwenye unajua ni kiherehere, anako na akili mingi na anataka tu watu ya kuongelesha. Namwambia hebu kuja hapa. Si vitu umekuwa kusema ya SHA. Ulisema SHA inafanya nini? Kuja. Anasema okay, namwambia kuja ongelesha hii watu. Anakuja, anaongea 40 minutes, 1 hour. Bas, anaongea, anaongea, akimaliza wewe unasimama unasema hata mimi niko na mambo mengi kuliko hii kijana. Lakini kwa sababu masaa zimeenda, tutaongea hii maneno kwa ile baraza ingine. Si namna hiyo? Na watu watakuwa wamechoka vile nyinyi mmechoka, wanasema tungojee siku nyingi. Lakini kumbe ile kijana alipokuwa anaongea, wewe ndio unaandika notes, unaandika unasema okay, ndio, ndio. Ukienda sasa kutoka hapo wewe unasonga ukisonganga. Kuwa mjanja kama chief ama assistant chief. Lazima utafute njia yote ya kuonyesha, na usikubali kuwe nyuma ya wale unaongoza. Usikubali ati wewe sasa ukifika baraza hata hakuna mtu anakuuliza kitu. Kuna chiefs wengine akisimama kwa baraza hivi anaambiwa na raia, kaa chini, we wacha ule mzee kwanza aongeleshe sisi. Yeah? Ukifika hiyo stage ujue wewe tu uko kiraoni, lakini chief ni ule mzee. Kazi yako ushawaachilia. Kila wakati kuwa kipaumbele. Ndio tunapeleka nyinyi training. Ndio mpate unajua sasa mkienda hasa kwanza mkienda APTC huko, mkikuja mko na maneno kiasi. Kiita baraza unasema ningependa kuwasalimia, kutoa salamu kutoka Nairobi. Nimeenda Nairobi mwezi moja.
Na tumefunzwa yafuatayo. Nilikuwa na waziri amewasalimia, na hata huko na waziri uliona bendera tu ya ofisi yake huko Harambee House, na watu watakubali kwa sababu so ndio walisema kutembea kwingi ni kuona mengi. It is important tukue na hiyo, na hii training tunaleta nyinyi pamoja na machiefs katika nchi mzima, ndio mpate exchange ya ideas. Ulize chief wa Turkana, nyinyi mnafanya nini? Chief wa Homa Bay, nyinyi mnafanya nini? Chief ya Lamu, nyinyi mnafanya nini? Tukue na network, to exchange numbers, to encourage each other, tuhakikishe kazi imefanyika. Ya pili, lazima tupambane na ufisadi. Kitu ambayo inatuumiza kwa kazi yetu kabisa, hata wale wote waliongea hapa, shida yetu kubwa ni mlungula. Ndio mihadarati ijae nchi ni hiyo, ndio watu wa kutoka nchi kigeni wenye wako hapa bila kibali ni hiyo, ndio mihadarati itembee ni hiyo, pombe haramu ni hiyo, ndio watoto wanakuwa defiled bila kuripotiwa ni hiyo. Jameni, ninawaomba sana, lazima tukue watu ambao tunapigana na mambo ya ufisadi. Askari wetu, mkifungulia bidhaa gushi kwa nchi yetu na idhuru maisha ya watu wetu, ama bidhaa ambayo inashindana na mali ambayo tuna produce kwa nchi yetu na hatupati kodi, ndio unaona sasa mnatupunguza pesa yenye tungejenga police station, punguza pesa yenye tungeongeza AIE, mnapunguza pesa yenye tungeongeza marupurupu ambayo wanalipwa viongozi wetu. Lazima tukue waadilifu kupigana na ufisadi. Mnajua nawatetea, hata vile mnasema mambo ya mafuta nawatetea, lakini pia lazima niwaambie ukweli kwamba ufisadi ndio kansa ambayo inamaliza nchi yetu. Ndio mtu atoke Moyale kama vile tuliambiwa mpaka afike hapa Wajir, na hakuna mtu alipita wapi anakuja kushikiwa hapa ndani, yeah? Ni kwa sababu wale wako pale wamekula mlungula. Tumependa pesa za haraka, pesa za haramu, pesa haramu ambayo inatudhuru na itatudhuru kizazi chetu kijacho. Sisi tutakuwa wakali sana kwa mambo ya ufisadi, na huwa tunapata ripoti ya ujasusi yenye nasema OCS fulani analala kwa kazi, kuna constable fulani anashikana na OLF, kuna fulani ni network ya Al-Shabaab, kuna huyu anafanya mambo ya namna hii, na tutachukua hatua ya kisheria kama wewe utakuwa mmoja ya wale unachukua mlungula kuumiza taifa letu. Tukue waadilifu. Supervisors wenye wako hapa, hakuna vile utaongoza wengine kama wewe ndio unaokota mlungula. Lazima pia wewe ukuwe mwadilifu, tosheka na yale Mungu amekupatia. Fanya kazi kwa bidii. Hiyo ndio mambo yenye tunasema. Kuna vitu tatu ningependa kusisitiza ambayo inahusu hapa Wajir. Ya kwanza, imeonekana wazi kwamba kwa North Eastern yote ikiwa pamoja na Wajir, challenge yetu moja ni mambo ya border security. Tumekubaliana kwamba kuna sehemu ambazo tayari security yetu imeidentify, tutaongeza askari wetu wa formed up units wazipe ile new ufa ambayo imefunguka kidogo. Tunataka kuhakikisha kwamba sehemu hizo tumepatiana our formed up units, na IG atatengeneza njia ama mikakati ya kuhakikisha sehemu hiyo imetengenezwa. Pia mmesema mambo ya maana sana ikihusikana na mambo ya hiyo border. Maofisa wengi wamesema hapa tuongeze mambo ya NPR. Nataka Sub County Security Committee waketi chini na their local leadership na wafanye recommendation through county commissioner ifikie regional commissioner, ndio tujue sehemu gani bado tunahitaji NPR ambao tunawatrain wa support nyinyi kwa mambo ya security. Pia mmesema kwa hizo kona kuna sehemu ambazo ma chiefs wanasikia kwamba they may not be safe. Inawezekana kwamba mnataka kupewa bunduki, tuta assess kila mmoja based on their personal request through again sub county security team. Lakini chiefs wengine wamesema itatosha kama tutapata NPR wenye watafanya kazi na nyinyi katika sehemu hizo. We must make sure that that is dealt with. Na nawaomba sana tushirikiane pamoja, tuhakikishe ya kwamba tumechunga boda yetu, Our security is doing a fantastic job. Tumefanya mambo ya modernization, tutawaongezea magari ya modernization. Umesema technology, tutaongeza technology na all tayari tuko nayo ambayo hata imetusaidia sana. Adui hata ajui, anatupata tu tuko hapo kwa sababu ya technology. Na nashukuru sana IG na KDF na all the security agencies na our intelligence na everybody kwa kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba nchi yetu ni secure. Our intention is to make sure our border is secure, ndio tuende sasa ile mliomba ya kusema tufungue sehemu fulani ya kufanya biashara baada ya kuwa tayari tumejua kwamba tumeziba ufa zote ambazo zimeporomoka ambaye adui anaweza kupitia. Number two ni challenge pia ya border, lakini sasa sehemu ya Ethiopia. Mmesema kwamba tuko na mambo matatu pale. Ya kwanza ni kwamba kuna bidhaa gushi inakuja ambayo mngetaka tuhakikishe kwamba hiyo sehemu imezibwa. Again, kuna sehemu aswa sehemu ya Salabi, ya? Ilikuwa ni wapi pale? Basil, sorry, yeah, ni sawa. Sehemu ya Basil. Mmesema sehemu hiyo na ni mojawapo, na zingine ambayo imekuwa ni porous routes yenye inatumiwa na watu wa kuleta bidhaa gushi, na pia so tutatengeneza formed up units kwa sehemu hizo, na ile operation inaendelea huko Marsabit, Moyale, sehemu hiyo ya kudeal na OLF na wakora wengine itasongeshwa ifikie hapo kupitia uongozi wa IG, ndio tuhakikishe hiyo border imekuwa taken care of. In fact, nataka kusema kwamba mmesema vitu tatu kuhusu hapo. Kwanza ni bidhaa gushi. Number two ni ile watu wana ile trafficking. Yeah, ile watu wanaletwa aliens wanapitiwa hapo. Na Wakenya pia wanatolewa hapa wakienda kwa ile mliita tagrib, taarib, yeah? Hiyo taarib hiyo ya kwenda mpaka Libya huko, hiyo ni because of that porous border. Number three ni madawa ya kulevya na pombe haramu. Hiyo yote lazima tupambane. Tumesikia kwamba bangi imezidi kwa sehemu hii. Na nitapatia mtu wa NACADA aseme tu kitu kidogo kuhusu hiyo. And hiyo operation itachanganya hiyo mambo yote safari moja, kwa sababu mlango ni moja. Kwa hiyo operation inapangwa kila kama vile tumefanya huko Moyale na tumerudia tena, ni kwamba tutahakikisha sehemu hii imefanyiwa hiyo kazi kuhakikisha kwamba mambo ya bangi, mambo ya dawa ya kulevya, mambo ya watu wanakuja hapa bila idhini na watu wa kutoka hapa taaribu wakipelekwa kutoka sehemu hizo, na hizo shughuli zote za bidhaa gushi ikiwemo bunduki na risasi ambazo zinatumiwa kutumia hizo routes kuleta bunduki haramu na marisasi, ili kwamba hiyo sehemu izibwe. Hiyo tumechukua kwa mkutano huu, tumechukua hiyo ni kitu ambayo inawahusu sana, ya kwamba lazima tushughulikie. Ya tatu ni mambo ya kupigana kama jamii. Ninawashukuru sana kwamba sasa Wajir iko salama. Yeah, si namna hiyo? Na ni kwa bidii ya wazee, bidii ya machief na assistant chief na administrators na polisi wetu. Ninawaomba sana, tudumishe hiyo amani kati ya jamii na tutumie zile structures yetu tuko nayo ile kuhakikisha kwamba kila mmoja anafuata ile taratibu ambayo imewekwa na wazee kuhakikisha watu wamekaa pamoja. Pia kuna sehemu ambazo mliomba NPR, kwamba na Mheshimiwa Naibu wa Rais, mnajua alikuwa ni waziri wa hapa, si ndio? Mnajua Kindiki? Mtu fire na ni noma. Mnamjua yeye? That's very good. Sasa kuna promises alimake kwa sehemu hii kwa mambo ya NPR na assessment imefanywa. Mimi nawaomba kwamba sisi tutaenda.
na watu wapelekwe kotini. Na nasikia bado mnafanya ukeketaji ya wasichana. Eh? Kwa nini mnatoa utamu kwa watoto wenu? Eh? Na ni watoto wadogo. Eh? Hiyo mambo ya ukeketaji tuwachane nayo. Tusomeshe hii watoto. Nilipata wengine hapa saa hizi kwa town wameng'ara sana, watoto 750 wako Wajir Girls. Hawa ndio watatuongoza, watakuwa judges, eh? Watakuwa lawyers. Mmeona watoto wenu kidogo tu yenye mlisomesha, mmeona penye wako saa hizi wanakuwa watu wakubwa sana, na ni kidogo, a small percentage. Pastoralist akienda shule anakuwa mkali sana, anakuwa kiongozi hatari, anaheshimika dunia mzima, na ni mtu anajua kutafuta network. Au kweli ni mtu kabisa, ni resilient. Please tusaidie watoto wetu hao. Niliwaona saa hii tukiwapatia ID karibu 100 na wanapewa ID leo yote, na nimesema wapate ID yao Jumatatu, irudi Monday. County Commissioner nitakupigia, isipofika mwenye anasimamia hapa anaitwa Wanjao atakuwa kwa shida. Mmenisikia? Hizo IDs ya Wajir Girls na zingine tumeregister leo ifike nini? Monday. So mimi nataka niseme tuheshimu wasichana wetu, tuheshimu watoto wetu, tuhakikishe ya kwamba unajua ukipeleka ukeketaji saa hii masomo inaisha, wanaolewa mapema, wanakuwa violated na shida na umaskini inakuwa multiplied. Lakini pengine huyo msichana ndio ataokoa wewe mzee na mama kwa familia yako. Tusaidiane kufanya hiyo kazi. Hata ninaona hamjapenda, lakini shauri yenu. Mtanikumbuka siku moja. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunafuatisha hiyo maneno isonge namna hiyo. Ya mwisho ni mambo ya IDs. Nimesikia kwamba tangu tukuja hapa February, IDs bado haijakimbia vile ilikuwa inafaa. Kwanza niko na habari nzuri. Rais alikuja hapa February akasaini ile tutoe vetting. Akatoka hapo akanipatia orders kwamba tutoe pesa ya kulipa mambo ya IDs. Sasa ID ni bure. Registration ya ID ni kama unachukua ID mara ya kwanza ni bure, zero nothing, bure. Pia tumeleta teknolojia mpya yenye tulikuwa tunazindua hapa watu waone. Inaitwa live capture machine. Inawekwa tu meza hapo, ukipigwa picha imeisha, hakuna karatasi inabebwa na gari kwenda Nairobi. Ukimaliza kupiga picha uweke sahihi, inafika Nairobi automatic, inaanza kuprintiwa. That's why hiyo ya hiyo wasichana itakuwa tayari by Monday. Kesho inaprintiwa, Friday inakuwa cleaned, alafu inapandishwa ndege, Jumatatu imepeanwa kwa shule. Na county commissioner ikifika tu Monday, we penda shule, peana kwa shule na upige picha na unitumie. Tumekubaliana? So Jumatatu ikifika jioni kwa Facebook yangu na Twitter nitakuwa nimetweet kwamba IDs that were issued kwa applications ya IDs yenye ilifanyika tarehe 24 Jumanne, Jumatano imekuwa tayari na imefika Wajir Girls on Monday. Na hiyo itakuwa mtindo kusonga mbele. Tumekubaliana Mheshimiwa Governor na wabunge na waheshimiwa kwamba sasa wakati hiyo machine zitafika, tutasaidiana nao kutafuta gari, kutafuta nini na iletwe kwa locations. Sasa chief, wewe utembee, natembea unafuata mtu mpaka penye anachunga ng'ombe, unamwandikia na umalizie hapo. Hiyo machine iko na battery inakaa 8 hours na replacement ya battery ya another 8 hours. So unaweza enda kutafuta mfugaji msituni for 16 hours. Ukijaza document zake inatumwa kuja Nairobi, na inahitaji tu watu watatu, na ni machine kadogo unaweza beba na boda boda, na inahitaji watu watatu: chief, registration officer na mtu anaitwa fingerprints officer. Hiyo so utafanya mobile registration. Let me tell you, this is the government yenye itaweza kukomboa sehemu ambazo zimeteswa kwa miaka mingi, watu wasipate documentation yao yenye walikuwa wanahitaji. And we will do it without fear or favor.
Kuna watu wanasema ati tumeenda kutafuta watu wa kutoka nchi nyingine kupatia IDs. Hapana. Unajua kuna watu wengine wakikaa Nairobi wanafikiria watu wa Wajir ni homogeneous. Ati sasa wataconspire kwamba tupatie foreigners IDs. Hawajui kwamba hii clan ina check this other clan, inahakikisha hii chief na the other chief achaongeza mtu mwenye sio Mkenya, si ni ukweli? Alafu tuko na intelligence reports yenye sisi tunatumia. Tuko na watu yetu kila mahali, macho ya serikali kila mahali inaangalia chief mgani anataka kufanya ukora, na akifanya ukora anakwenda nyumbani, na aendi nyumbani ati anatembea, anapitia kotini, akipitia jela, alafu sasa afike nyumbani na atafungwa miaka mingi. So it's not easy for anyone to facilitate wrong IDs. We want our IDs ipewe Wakenya ambao wameteseka kwa miaka mingi. Kuna mambo mengine ambayo mmeomba ya kikazi. Kwanza mmesema kwamba tunataka magari. Ni ukweli kwamba magari mengi yanakosa, na sio hapa nchi nzima. Kuna procurement process inaendelea, ikishapitishwa tutahakikisha kwamba tumeleta hizo magari sehemu hii na tutaweka priority marginalized areas. Ile magari tutapata, jameni, to pool resources together. Tuhakikishe tunafanya pamoja. Kama ni DCC ako nayo, wasaidiane na county police commander na ACCs namna hiyo. Tukileta gari yoyote yenye tumeleta, tukue ni resource ya multi agency sisi wote. Tunajua kwamba tuna struggle na mambo ya mafuta, na nilisema kwamba mambo ya mafuta ya 450, imagine explanation imeletwa hapa makes a lot of sense. Wewe umeshika mtu unapeleka kotini Garissa, ama umeshika kwa kona huko unaleta 300 kilometers unaleta kotini Wajir na urudi moja, haifiki nusu hata ya mwezi, mafuta hiyo ya 450 liters itakuwa imeisha. Tumesema kwa ile leasing program tunaenda kurevise, tutaongeza 650 kwenda juu. Number 2, tutaona pia operational resources yenye itasaidia kwa kwenda hii ya kotini especially because inachukua a lot of resources. Now we want to work with judiciary to make sure that we have at least more magistrate courts kwa some of the sub-counties yenye itasaidia ku reduce distance ya service yenye inaenda kupeanwa. Hii marginalization is as a ripple effect, especially when another department of government is not available at a certain level yenye inaumiza mambo ya service delivery. Ya ingine yenye mmesema ya welfare ni mambo ya our village elders. Niliwaambia hapo awali tuko na policy iko kwa meza yangu, iko tayari kwenda cabinet. Cabinet ikipitisha tutajua. Please, tunawaomba msiitishe ati ni salary. Salary ni watu wa vijana wanaandikwa. Hii ni allowance tu kidogo ya kupiga simu, kununua tochi ya kutembea usiku, kununua gumboots ama sio gumboots kwa upande nyingine ni gumboots na mambo mengine yenye itasaidia kwa airtime na nini ya kupiga simu na mambo mengine. Kitu ingine ambayo imesemwa pia ni mambo ya.
Operation areas. Lazima na kuna mtu anasonga kutoka Kamukunji anaenda Lang'ata, akitoka Lang'ata anaenda Mathare, akitoka Mathare akisonga sana anaenda Machakos. Yeah. Sasa kupitia teknolojia IG atahakikisha transfer policy inapeleka watu kwa sehemu zote. Yeah? Na mambo ya promotion policy also, at what stage can you get to be promoted as an officer mwenye una serve katika serikali ama katika polisi. Wacha nione yenye nimesahau. Yeah. Sitasema yote, msisome nitasoma kila kitu, wacha tu ni na react kwa kidogo. Yeah, nimesema mambo ya NPR, tutapanga namna hiyo. Village elders nimesema wao chiefs wenye wanataka kuwa ACC tuko tayari tukitangaza ile sasa position zao watu walitoka wakakuwa DCC itakuwa vacant hivi karibuni. Tukipata budget, wale chiefs wanataka kuwa DCC mko hapa? Wanataka kuwa ACC, wako na qualification. Tutahakikisha kwamba nani hapa ni ACC alikuwa chief? Unaona alikuwa chief namna hiyo. Nani ni DCC alikuwa chief? DCC unaona? Na tuko na county commissioner alikuwa chief ambaye ni county commissioner wa Kakamega. So there is progress. Sijione tu mimi ni chief sitafika mahali. Utaenda mpaka county commissioner, mpaka regional commissioner ukijikaza. So hiyo career path tunapanga. Mambo ya assistant chiefs or political interference. Sio ni ukweli jameni? Nani anapinga kwa chiefs na assistant chief? Nani? Hata kama uko hapa na mheshimiwa alikuja kwangu kanini na ukaponea. Siwe ni kwanza ungekuwa mtu ya kwanza kusema yenyewe nishafika hapa lakini kuna political interference. Huh? If there is a sector that we don't sleep in our office in this region, watu wakitafuta kazi ni hii ya chiefs na assistant chiefs. Huh? Tuna huyu Beverly huyu mama ameumia sana. Hapana, wewe wacha hiyo lugha yenye umetumia. Huyu mama ameumizwa, yeah? Na interference, lakini amekaa ngumu. Mimi pia niko hivyo hivyo, kila mtu, na nakubaliana na nyinyi vile mmesema tuwachane na political interference. Ha? Ukweli ama sio kweli? Wale wanaomba kazi ya chief, priority number one ni mtu ameserve kama assistant chief before. Wakati assistant chief atachukuliwa, it is only when record yake inaonyesha kwamba ameelekea kikazi ama ni mtu ambaye ako na disciplinary issues. But priority to be, please have a seat. Priority to be, na the advert, Beverly, kutoka hapa kusonga mbele, we should work with Public Service Commission. Ili advert inasema a person who served as assistant chief is an added advantage. It must say that in the advert. Iseme, if you have been an assistant chief, you have an added advantage. Kwa sababu there has to be a process that will give and strengthen our officers. Asante sana. Mambo tumekubaliana na Public Service Commission, every county itakuwa na two principal chiefs. So soon baada ya hii jukwaa we will roll out. Itakuwa ni furaha yangu kama Wajir, itakuwa ni one man one woman, si namna hiyo? Alafu isonge mbele iende mbele, lakini pia wote wakuwe qualified, sio ati itakuwa tu ya kuona kwa macho, na sehemu zingine zote ikuwe na based on qualification. Mambo ya civil registration offices, bado tuko na shida, watu wanaenda mbali kufanya birth certificates. Kuna constituency haina civil registration office, ni ya Tarbaj ama constituency, mimi nasema constituency, wachana sub county. Ni which one? Yeah, Tarbaj constituency haina civil registration office anywhere. So nimeambia huyu ofisa wetu kwa mwezi 2 Tarbaj kwanza ikuwe na ofisi. Alafu mwaka kesho, before the end of next year, tushughulikie all the sub counties. Ihakikishe kwamba birth certificate inachukuliwa kwa every sub county yenye imebaki, kwa sababu yenye itakuwa imebaki ni karibu 9. Lazima sasa tutatafuta pesa kwa bunge Tupewe nafasi ya kuhire civil registration officers, ndio birth certificate na death certificate ipeanwe kwa mashinani, watu wasisafiri mbali, especially kwa counties kama hii. Mambo ya land adjudication nimekubaliana sana, it's a challenge na tutasaidiana na governor. Mambo ya maji, mambo ya fuel, mambo ya transfer, uniform, tunataka kuhakikisha kwamba uniform imeletwa hapa. Chiefs, mmepata uniform yenu? Hamjapata bado? Hakuna mtu amepata uniform mpaka sasa hivi? Regional Commissioner umechelewa wapi? Imefika wapi? Yeah? Yeah. County Commissioner umepata uniform? Wapi county?
Tumepata, sir.
Yeah.
It's only that it was not enough.
Okay. Ah, no, hata hii yenye hii iko, umepata hiyo yenye umepata? Iko kwa ofisi yako ama umepeana kwa sub county? Iko kwa, yeah, umepata? How many DCCs wamepata? Hata kama itatosha two chiefs, three chiefs. Mmepata, eh? So nini inangojea? Mlipata lini? Okay, walipata siku 2 iliyopita. So mtaletewa uniform wale wenye wako. Hakuna chief tena ataenda Nairobi kutafuta uniform. Uniform ya chief itakuja kwa sub county. Na kusonga mbele chief apimwe kwanza. Kuna chiefs wengine wamepewa uniform ni mwanaume lakini unaona ni kama ako na marinda. Kwa sababu ile long yako nayo inazunguka mwili mzima huwezi ona hata, yeah? Tumesema uniform kusonga mbele itapeanwa na DCCs na utapimwa kwanza kabla hujapewa nini? Uniform. Hiyo ni reform yenye tumetoa since 1963. The same to our police officer, the IG is working on that issue. Kuna mambo mengine hapa na pale. Uniforms, Ngapu, we will roll out Ngapu. District peace committees will support them. Mambo ya locations. Ngoja kwanza, locations. Nyinyi mlikuwa mnasikia wapi nikisema mambo ya promotion? Si nilisema muende training kwanza? Yeah, sasa badala ya kusema we DIG Masengeli.
Sir, yes sir.
Sasa sio 2:30 imekuja 2 a.m.
Sawa bade.
Yeah. Because hata hawakusikia nikisema the reason why wanaenda training ndio tufungue njia ya nini? Ya promotion. Yeah, asante sana. Sasa ndio wapate promotion mzuri, enda wanyoroshe hao vizuri sana. Thank you. Kuna watu wanasema hii operationalization ya location na sub location ni kwa sababu mbunge hataki and so forth. Hapana, hiyo sio kweli. Wacha ni clear the air. Sitaki kwa sababu ati viongozi hawako hapa ionekane mlikuja kustaki hapa ati ni, ukweli ni kwamba tumekuwa na budget problem ya ku roll out mambo ya locations na sub locations na divisions, na nimewaambia tulipewa juzi 250 million, so tutaenda kukaa chini tuone tunaweza ku roll out ngapi kwa Kenya mzima, na tuhakikishe tunaomba pesa ingine kwa supplementary ndio we roll out as others. And as I said, priority tutaweka kwa hizi areas ambayo ni marginalized ndio iwekwe mbele. Jameni, kuna mambo mengi. Gender desk, IG amesikia kwa hii recruitment yenye iko, tutafanya balancing tuhakikishe tuko na wamama kwa police station yetu ndio isaidie kwa mambo yote yenye tunafanya kwa mambo ya hii yote. Si namna hiyo? Ninaona nimependa sasa kupiga story tu. Ni kama ndalala Wajir tena. Hamtaki niende nilale Garissa? Nimefurahia sana kuwa hapa kwa siku 2 na ninaenda na kurudi. Ile sub county mpya ya Sabuli. Yeah? Nataka nirudi kwa wiki 2 tukuje tu launch hiyo sub county. Alafu niende kidogo kwa ile pesa tunapata ile divisions nita roll out, nirudi tena tukuje tu launch divisions. Sema nataka namna hiyo? Sasa tutakuwa tunatangamana na chiefs na nani na wazee kila mahali penye tunakuwa. Na ikikuja hapo chief unanisalimia unasema hata kama huku siku nilikuwa kwa ile mkutano ya Wajir, si ndio? Na usalimie waziri. Yeah. Usiposalimia ukisalimia waziri huwezi enda nyumbani bure. Lazima hata tena na airtime, si ndio? So nikikuja sehemu hiyo lazima tuwasiliane pamoja. Kabla sijaita mheshimiwa governor na PS wetu waseme kitu kidogo, wacha nipatie nafasi Nani wapi ule mtu ya pombe? Huyo anakada. Mtu ya bangi, kuja hapa. Hebu sema neno moja.
Mheshimiwa Waziri, Mstahiki Gavana, nikizingatia itifaki zilizotangulia, assalamu alaikum. Kwanza ningependa kuwapa kongole wenyeji wa gatuzi hili la Wajir katika maelekezo ya kudhibiti pombe. This county is number 2 in ensuring there's no illicit alcohol other than the small pockets of traditional brew kule juu Ethiopia, ile bode na tele. Waziri, wameniambia nirudie. Gatuzi la Wajir is number 2 kwa kudhibiti matumizi ya pombe haramu. 46, sir. Yes. That notwithstanding, kuna changamoto kidogo katika hili gatuzi, na hiyo ni changamoto ya mihadarati, na iko mara mbili. Ya kwanza, this is a transit point ya ile bangi ya Shashamane ikipita kwenda eneo mingi. Ya pili ni matumizi ya pharmaceutical drugs, na hii inakuwa exacerbated na the fact that watu wanatumia miraa. The active ingredients ya miraa ni cathine na cathinone, na kuna ile kitu wanasema kukata steam. Sasa ile wanataka kukata steam wanatumia opioids, which are pharmaceutical drugs. For example, they use oxycodone and codeine, which is an opioid. Wanatumia depressants kama Xanax na Valium. Na tumeweza kushika wasafirishaji wa hizi madawa pale Thika, na wakatuambia this is one of the destination mahali ziko. Ingine ni kutokuwa, na ningependa kumuuliza gavana rafiki yangu kwa unyenyekevu, tunahitaji rehabilitation center hapa ili kuwapa wakazi wa hii eneo ushauri nasaha na kuwapa hamasisho kuhusu madhara ya mihadarati. Ingine ambayo ni changamoto.